Bila shaka imefika wasaa wa kuweza kuziimarisha familia zetu na kuweza kuimarisha mahusiano katika nyumba, na ndio maana kila Jumamosi BiMsafwari anakaa hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba anasaidia kujenga mojawapo kati ya zile familia tuweze kusukuma gurudumu la maisha. Na leo kuweza kufanikisha mada ya leo na kwenda moja kwa moja Mombasani kuweza kuungana naye mwakilishi mwanamke Gathoni Wamuchomba ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na suluhisho ambalo amekuwa akipendekeza kuhusiana na hoja za watoto wa nje wengi ama wa kuzaliwa nje ya ndoa na pia vile vile usaliti katika mahusiano ya kimapenzi. Kama unanipata mwakilishi mwanamke mtumishi wetu, tueleze kwa kifupi tu ukifafanua uliyozungumza.
Asante sana ndugu yangu, na wasalimu jioni ya leo. Hamjambo?
Hatujambo.
Tumesalimika, tunashukuru.
Asante sana. Kwanza kabisa ningetaka kusalimia wote ambao wananiona. Mimi nimechaguliwa kule Kiambu, lakini leo niko Mombasani kwa sababu nilikuwa nimekuja kazi ya kibunge kisha nirudi kwetu. Lakini nashukuru sana kwa sababu Citizen TV mmenitafuta ili tujadiliane na tuongee kuhusu maneno ambayo nilikuwa nimeongea hapo mbeleni, na nilikuwa nimeongea kuhusu watoto ambao wanazaliwa na mababa zao kisha wanaachiliwa. Na nikasema hivi, hakuna haja ya mtoto ambaye amezaliwa na amezaliwa kama binadamu kama binadamu yeyote kuachiliwa na baba yake, ila tu kwa sababu baba yake hajamuoa mama ya huyo mtoto. Nikasema it is not right to punish mtoto kama huyo kwa sababu si makosa yake kuzaliwa nje ya ndoa. Na nikasema kama wanaume wana uwezo ya kuzaa watoto na kuwalea na kisha hata kuoa huyo mama, huyo mwanamke ambaye amepata huyo mtoto, kama mtu ako na uwezo kama mwanaume, ni vizuri sana kuchukua huyo mtoto na kuchukua mama ya mtoto ili tupunguze wale watoto ambao wanarandaranda wakiombaomba ambao hawana mababa. Na tunajua vizuri sana mtoto ambaye hana baba huwezi mlinganisha kwa malezi na mtoto ambaye ako na baba. More specifically nikiongea maneno ya discipline, maneno ya self esteem, yani ule ushupavu wa mtoto akilewa akiwa na baba na mama ukilinganisha na ule mtoto ambaye amelewa na mzazi mmoja. Kwa hivyo mimi sikuwa nataka sana kuingilia maneno ya ndoa niseme kama wewe umeoa bibi moja lazima uongeze. Nilisema wale ambao wamefanikiwa wakazaa watoto nje ya ndoa, tafadhali hao watoto hawana makosa yoyote, walindwe, walewe na baba zao na watafutiwe maisha mazuri kama watoto wale wengine ambao wamezaliwa wakiwa kwa ndoa. Na ningetaka kusema hivi, about 2 years ago tulikuwa na shida sana katika maneno ya HIV, na sijui kama hii kabla labda ninyi mumesoma ile report nilikuwa nimesoma about 2 years ago, especially in my county in Kiambu, and more specifically in the city of Thika. HIV prevalence was highest amongst marriage couples. Why? Ni kwa sababu hawa wanaume wetu, na naomba msamaha nikisema wanaume wetu, lakini ni ukweli, wanaume wetu wameumbwa kama wanaume, na sometimes wanajipata wameenda huko huko wamejificha vijificha, naye wanawake wetu pia wanaenda wanajificha jificha huko, wanakuwa na relationship nje ya ndoa, na kisha HIV prevalence inakuwa highest amongst the marriage couples. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema hivi, hakuna haja ya kujificha ficha. Kama uko na uwezo, wacha kujificha. Kama una uwezo, wacha kukimbia usiku wa manane kama unatoka kwa nyumba dogo. Wacha nyumba zote zitoshane. Oa huyo bibi, mweke vizuri, mjulishe wazazi, mlipie mali kama unaweza, kwa sababu hata sheria ya Kenya, and I want to quote the Constitution of Kenya and more specifically ile sheria ambayo imeturuhusu tuwe na customary marriages, tuwe na Islamic marriages, tuwe na Hindu marriages, inaruhusu. Kwa hivyo we are not outside the Constitution of Kenya, and what we need to do is to be real and honest to ourselves, ili hawa watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa waangaliwe vizuri. Na haya madhambi ambayo inaonekana wakati watu wanakimbia kimbia huku na kule usiku na mchana, ipunguke kidogo.
Naam. Shukran sana, shukran sana kwa kauli yako, asante. Umetufungulia mjadala, tutamweza kumwachia BiMsafwari aweze kuwaelimisha Wakenya wengine ambao wanatizama runinga ya Citizen katika Nipashe Wikendi. Nafikiri hapa amekuja na hoja moja, amesema hakuna haja ya kujificha ficha, maanake tusijangane, kuna kujificha ficha kwingi, lakini tunaumiza.
Kwa kusema ule ukweli, huyu mama ukisema umsikize hasemi uongo, kwa sababu mipango ya kando ya wanaume ni nyingi, na kuna siku nilisema Wakristo kabisa wao wako na ruhusa ya kuoa hawa wake wanne na wanaoa, lakini Waislamu, lakini Wakristo wameficha wengi sana.
Waislamu. Naam.
Sasa kwa upande wangu mimi ningesema tu kama kuna mtu ambaye amezaa mtoto wake na anajua mtoto wake yuko nje, ni vyema alee mtoto wake. Maana kwa sababu hawa watoto pia ukienda ukiwazaa na hautawalea waweza kupata laana kwa sababu kupitia kwa wale watoto. Kwa sababu si vyema wewe uende uzae mtoto alafu ufanye nini? Umwache. Lakini kitu ambacho mimi sitaunga mkono ni hawa wanawake sasa, vile ukienda ukizaa uje naye, ukienda ukizaa uje naye. Hawa wanawake saizi ukiwaleta wawili watatu, baba unayenisikiza kwa nyumba hutoboi nao. Saa hizi wanawake wamechanika ile mbaya mbovu. Kwa hivyo ukileta useme kwamba huyu ni mke wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale wengine wa katikati wanaiba tena wakirudi ndani ya nyumba. Kwa hivyo
Unaposema wamechanika, unamaanisha unasema wanawake
Manake ni wengi.
Ninaimaanisha ni kama kachumbari. Wamekaa kama kachumbari. Wajua sasa hivi ukipata msichana anataka kuolewa, atakwambia niko na maboyfriend wawili sana angalia. Ukipata mwanamume niko na wasichana sita naangalia. Zamani huwezi kusema kwamba niko na wawili ama watatu. Atakuwa yule umempenda, utakuwa tu ni yule yule unamwangalia tabia uone itakuwaje. Ili kuimaanisha kwamba wanavotoka nje, ukiwaleta ndani ya nyumba useme huyu ni mke mkubwa, huyu ni mke mdogo, nataka kukuambia kwamba wale wanawake hawakusubiri mpaka ile zamu ya yule mwanamke uende.
Mkala, labda nikuulize, karne hii unadhani kwamba kuna kina wanawake kama kina Lulu ambao wanaweza kubali bibi
Naam.
Hivyo hivyo.
wa pili, bibi wa tatu?
Ehe.
Sidhani, na ndio kwa sababu imeleta shughuli yote hii.
Ha? Mm?
Yule mama kile kitu anachosema, anasema kitu cha kweli, kitu cha msingi, na dawa ni hiyo vile anavyosema ya kwamba iwapo yupo basi ahalalishwe, awe mke ambaye naye atakuja nyumbani.
Mm? Mm. Mm?
Lakini huu mke wa leo hatamkubali. Kwa hivyo kwa sababu hatamkubali, ndio maana inakuwa bado ni uhusiano wa kuwa unaedekezwa kwa kando. Lakini kwa sababu bwana atachoka, ni uhusiano ambao atauacha, ndio maana ule mtoto atatelekezwa na anakuwa kambe hana baba, kwa sababu si rasmi ule uhusiano. Lakini vile alivyosema ni kweli, na una ushauri mara mbili. Kuna ushauri wa kiimani na kuna ushauri wa kidunia.
Mm?
Ushauri wa kidunia ni ule wake ya kwamba iwapo haya
kwamba wakubali.
Uta. Mm.
matamanio yetu kama waume yatazidi mipaka na tuwe na wake wengine, basi tuwalete nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Ndio kidunia hiyo.
Lakini mjadala ni mmoja hapo, nakuelewa sana Mkala, ni kwamba tuwalete nyumbani. Je, hawa wa nyumbani, inaonekana wazi kwamba wa nyumbani wakikubali wa nje aletwe, tutapunguza hii shida kwa asilimia fulani.
Ukweli uliopo, ukweli
Wala hamta hakuna kitu kitakachopungua.
Je,
Rashid,
Waweza ukaleta
Ukiletewa wa pili, subiri wa tatu uko njiani.
wacha hivyo, aweza kuletwa wa pili, aletwa tatu, na tena pale nje akaenda vile vile.
wakota.
Nakwambia ule ukweli. Kwa hivyo mi kwa upande wangu sioni kwamba ati ambiwe akubaliwe alete huyo na alete na mwingine. Kama mwanamume tabia zake ni za aina hiyo, ni za aina hiyo hiyo.
Dawa ni kukubali
Kwa sababu ukikubali wakija, kwa mfano kama sasa kwa mfano kama unaambiwa kama unaweza uwalete, kama una uwezo, kama una uwezo walete.
kama una uwezo.
Lakini mwanamume huyu ninayemzungumzia ni mwanamume yule ambaye ninajua mwanamume yukoje. Atawezaje hawa wanawake wote? Nguvu zenyewe zitatoka wapi? Wajua Rashid, saa hizi wanaume nguvu hawana kama wale wanaume wa zamani.
unajua mama, wacha niseme kitu kimoja.
Zamani wanaume walikuwa kila vyakula vya nguvu.
Sawa. Kweli kabisa.
Saa hizi mnaisha kazi ikifika 55, 55 hawawezi chochote.
Wala wa spaghetti.
Utawaweza wawili? Wacha nikwambie ukweli, shetani ashindwe kabisa.
Alafu wajua kitu chingine ambacho watu wanajaribu kukisahau hapa ni kuwa katika kila nyumba mwanamke hatosheki bwana. Mwanamke mnunulie rinda leo, kesho ashasahau kama ulimnunulia rinda. Mnunulie viatu leo, kesho akishavivaa akivua basi yatamani viatu vingine. Ndio mwanamke alivyo, ndio hulka yake. Sasa ikiwa mwanamke yuko hivi, wewe ukajiongezee mwingine, hii shughuli umeileta maradufu ndani ya nyumba, ukaongeza watatu, ndio imekuwa mara tatu.
Yes. Tumemaliza?
Sasa ni vitu ambavyo haviwezekani.
Tumemaliza, nitoke sasa?
Ingawaje narudi pale pale, kidunia sawa, lakini kiimani inatakikana wewe uwe na nafsi ya kujifundisha, kujikanya na kutosheka.
Eh? Oh, okay.
Hiyo ndio nafsi ya mwanadamu inavyohitajika iwe.
Lakini kuna hoja moja ambayo nataka tuweze kuizungumza kwamba sio wanaume wote, sio wanaume wote ambao wamesema wanataka kuleta.
Si wote.
Lakini tumeona kama kuna mmoja atakuwa mwenyewe ameona kwamba kwa hali alizonazo ana uwezo wa kuleta.
Ana uwezo.
Wanawake wana fursa kuanzia sasa kuweza kuelewa na kuwapa fursa waume zao kumleta ndani ya nyumba ili malezi yawe rahisi.
Na nakwambia hivi, watawaambia walete, kama nkuleta waweza kuambiwa ulete. Je, watakaoletwa watatulia na yule baba mmoja kama ni watatu?
Tuwe na imani kwamba watatulia.
Hakuna, niulizeni mimi, haiwezekani.
Matatizo ya
Hawa wanawake wawili hawa wanawake
BiMsafwari wasema mwanamume wa leo hana nguvu kama yule wa zamani.
hana
Na hata hao wanawake pia hawana
Sasa ndio ataleta wawili kwa starehe ya ghafla,
na wanawake
subra,
lakini baada ya hapo
utayakubali vipi? Mwanamke hata kubali leo bwana amemkosa, wiki ile ijayo sijui ni vipi, kuna sababu vingine vidogo vidogo, atakata kona, ndio mtazidi kuyaongezea magonjwa, hataweza.
viwaja baada ya wiki moja.
Nasema
Na je,
Kwa hivyo hiyo si suluhisho ati kusema kwamba
mababa mnaonisikiza, hamta saizi, huwezi wanawake wanne lika ralulu waite wote ni bibi zako. Aje basi hapa studio atuelezee. Hakuna, atasema anawaweza, okay, atawapa chakula, atafanya vile atakavyo, lakini kikimwili hatawaweza. Hatawaweza.
lakini usikate kauli kwamba hata waweza.
Hawawezi, ataweza kifedha. Hili jambo ni rahisi. Uende hapa mwingine akupigie simu akwambie haya njoo, si utakufa wewe. Hili jambo lataka nguvu na vyakula vilivyokuwa vikiliwa zamani na wazee wa zamani. Si hivi vyakula vyenu mnavyokula sasa, sivyo, hamwezi.
Kwa hiyo kwa sababu
Utaweza mmoja labda kama ni huyo wa pili.
BiMsafwari tuwasaidie, kwa sababu kuna wanaume ambao wana nia na wamependa mwanamke zaidi ya mmoja, na wewe umesema wazi kwamba hawana nguvu kama za zamani. Je, uone kama itakuwa vyema hawa wanaume wanaotaka wafundishwe lishe bora, waache kusaliti, walete wanawake ndani ya nyumba ili tuweze kuhakikisha kwamba hakuna usaliti na hakuna watoto nje?
Kwanza Sikiza. Ona kwanza huyu akijua kwamba huyu kuna mwingine na huyu kuna mwingine, hawa mabwana hawaelewi. Huyu mwanamke atasema kwamba sikule atafanya, sikule atafanya. Sasa katika ile kila mtu akija, sikule unakula hichi, si unafanywa hivi. Yule mwanamke anaweza kukuweka tu pale uone kwamba huyu mwanamke anavyosema, maanake itabakia yule bwana hana raha. Hana raha. Lakini pale utakapokwenda unajua kwamba huyu ni mama watoto wangu, hata kama ni mzee ndio mke wangu. Unaweza kukuta mtu kama anakupatia heshima akijua wacha nimfanyie baba watoto wangu hivi. Lakini wakienda wakiwa wawili, Rashid, wanakuwaga wakati mwingine na mashindano, yani tukona siku ile ukienda utafanyiwa, siku ile ukienda utafanyiwa. Hivyo ndivyo inavyofanyika hivyo. Bwana atakuwa hana raha.
unajua, wacha niseme hivyo, kumleta mwanamke ndani ya nyumba lazima pia kuwe na radhi za yule mke aliyopo,
Anenaye wa radhi.
Na ni kwa nini umlete Mkala, kwa nini umlete mke wa pili ndani ya nyumba?
lazima kuwe na hizo radhi. Sasa wajua kama labda ametungwa ujauzito, sasa wajua ashakuwa mke yule. Sasa ni kwamba utamueleza mkeo, nimepiga dafrau kwa bahati mbaya, sasa kitu kimetokea hiki. Kwa hivyo je, unakubali liwe rasmi? Na akikataa, wewe lazima bado uwajibike na ule mtoto wa nje, kwa sababu yule mtoto wako, yeye kando na kuwa amenuna. Na mimi naweza kuambia kuna bwana mmoja mimi namfahamu, ana wake wanne. Watatu amewaoa kihalali, lakini huu wanne si wa halali, lakini alizaa naye. Kiasi cha kuwa ashampa mpaka urithi wake, ashamnunulia nyumba yake, akamwambia hii nyumba ndio urithi niliokupa huko. Kwa hivyo wewe haya kafe mbele, unaelewa? Lakini hawa watatu ndio wake, lakini hawapendi vile. Maana kila saa yuko kwenye huyu ambaye ndio hakumrasimisha katika ule uhusiano. Sasa unaona hivi ni vitu, kwa sababu huyu mwanamke aliye ndani lazima akubali.
Akubali.
Asipokubali haiwezi kuwa.
Na akikataa anachangia shida zaidi.
Lakini ukweli wajua ukweli wa dunia leo, twajaribu angalia, unaona ukweli wa hii dunia leo, twajaribu vile tunavyotamka sivyo tunavyotenda.
Sikia vile anaposema. Sikiza Lulu anaponyosha mkono.
Unaelewa? Yaani utampata mwanamume anajaribu kuzungumza nkambe mwaminifu sana. Lakini ukweli wa mambo ana wanawake 5, 6, 10. Kwa mwanamke naye kila kukicha na kupenda uwe peke yako, lakini hapa hapa akisema good night yasema good night 3 ama 4. Wanaelewa? Na ndio dunia leo, ndio huo ukweli. Lakini tunaukimbia kwa kujifanya sisi waungwana katika nyuso zetu waungwana kweli, tunaweka mapenzi ya kweli, uaminifu, lakini ukweli ni kuwa huku nje tunasikiza zile semi, na kuna maoni mengi, na kuna wanaume wengi tunachati nao na tunazungumza nao, tunawaona wanawake wengi pia tunawaona.
Takukubali ukweli.
Na ukweli ni kuwa sikuficha, 70% ya dunia leo mtu mmoja ana wapenzi watatu wanne. Hii dunia leo 70% kwa hesabu zangu binafsi.
Za haraka haraka.
Kwa hesabu za Mkala, labda tumuulize Rashid, wewe kimtazamo wako, je, unakubaliana na maneno ya Gathoni?
Naam. Ya kwamba
Lazima mtu achukue mke wa pili, wa tatu, wa nne?
kama mwanamke ambaye nimeweza kumwoa nimuelewa, na kule nje labda nimempenda mtu kwa 100% vinafanyika, lakini kama simuelewa vitafanyika.
Ndio twende zetu wapi?
Tuende zetu nyumbani.
Ni pale tutakapomaliza lile tunalolizungumza.
Kwa sababu Bi Msafwari, kama mtu ni muelewa uliyemuoa vinafanyika.
Wajua ikiwa
Kama si muelewa kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo nafikiri kibarua kikubwa si mwanamume kusaliti nje na kuleta taarifa. Kibarua kikubwa ni jinsi mke atakavyozichukulia zile taarifa baada ya mwanamume kusaliti nje.
Na Rashid, wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi Rashid.
No.
Angalia Lulu, unaona huu uhusiano, huyu mke akaye akijua iwapo mume amekwenda akazaa na mtu na akakataa ya kwamba huyu mwanamke asiletwe humu ndani, yule mwanamke lazima bado atashughulikiwa, na si ajabu fedha nyingi na hasara nyingi akazipata yeye, fedha nyingi zikaenda kule.
Oh. Haya. BiMsafwari, tumeambiwa kwamba muda kidogo umeweza kutupa kisogo. Kwa hivyo tunasema shukran sana, lakini kidogo wajua jibu lake kidogo sijalipata vizuri.
Utalipata nyumbani.
Tutaulizana baadaye.
Utalipata nyumbani.
Kwa heri mtazamaji.
Utanipata nyumbani. Utanipata nyumbani.